Inazungumzia kuhusu mfano wa ufalme wa mbinguni na inazungumza kuhusu kijana yule mpotevu ambaye aliacha boma yao akapewa mali akatoka akishangilia akaenda kule mbali, lakini Biblia inasema ya kwamba muda si muda alikuwa maskini na alikuwa hana lolote. Urithi wake umeumaliza, urithi wake umeukanyanga ukaisha hivyo bila kujinufai. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipiga moyo konde na akajua ya kwamba kuna mahali ambapo alitoka. Sisi sote tulitoka mahali. Biblia inadhihirisha katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika sura na mfano wake. Kwa hivyo shina la mwanadamu kiungu tumejulishwa kabisa. Wengine wanaoleta vitabu vingine hawajui, hawawezi kujibu maswali mengine, lakini tukiuliza Mungu wetu mambo yote anayajua, maana shina letu linatoka kwa Mungu. Watu wengi hawajui hewa inatoka wapi, wala wamemkataa Mungu. Tunajua ya kwamba Mungu alituumbia hewa safi, Mungu alituumbia miti misafi, Mungu alituumbia urembo wote wa kidunia unaotamanika. Tunapotazama tunasema huku ni kuzuri, tunapotazama tunaweza buni mambo mazuri kutokana na vile ambavyo Mungu aliumba. Kwa hivyo tuna mahali tulitoka ambapo ni kwa muumba wetu, alituumba katika sura na mfano wake na anaahidi ya kwamba watu ambao aliwaumba watatoka chini ya jua na nafsi itamrudia yule ambaye aliyeiumba. Praise the Lord. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunafaa kupiga mioyo yetu konde, tusipotelee katika mambo. Kijana mpotevu alifikiri na akawa na maono ya kule alikotoka. Sijui ilikuwa ni baada ya miaka mingapi. Ukitoka mahali pazuri, mahali unatunzwa, mahali unalindwa, mahali unalala vizuri, mahali ambapo una watumishi, na ukienda kwingine ambapo unateseka, inafaa ukumbuke mahali ulitoka na utamani kurejea kule. Mbinguni tuko na watumishi ambao ni malaika wake Mungu, ambao wako tayari kupokea watoto wa Mungu, kuwatumikia wakitoka na wakirudi, kuwatumikia siku zote. Na hivyo hapo ni mwaliko wa kila mmoja ambaye atakubali na kupiga moyo konde na kusema kwamba maisha haya hayafai, wacha nirudi kwa baba yangu. Praise